Dar es Salaam imebahatika. Mahodari wa kuzipamba nyumba wameweka kambi za kudumu kwenye kona zote. Wanaitwa Danube. Ukienda GSM Mall Pugu Road au Mlimani City, hata GSM Mall Msasani karibu na ubalozi wa Marekani utawakuta. Danube ni sehemu pekee hawachukui pesa yako mpaka uitoe. Wamezipanga bei zao. Nenda na yako pia.
Mimi ni Kumbusho Dawson Kagine, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na pia ni mbunge wa serikali ya wanafunzi Daruso. Niseme tu picha zile nilizipiga mimi na nikazisambaza kwenye mtandao wa kijamii kutokana na sababu au matukio yaliyokuwepo nyuma. Niliamua kupiga picha kwa sababu mimi kama mbunge lazima watu waje waeleze matatizo yao kwangu, alafu mimi niweze kuyafikisha sehemu husika. Kwa hiyo nilifuata siku ya Jumapili kwamba kuna nyufa asubuhi mida ya saa 11 kama nilivyosema kwamba nilienda nikaangalia nikashuhudia kweli kuna nyufa pale. Baada ya kushuhudia kwamba kuna nyufa nilipiga picha, na baada ya kupiga picha mida kama saa 11 hivi nilimtafuta meneja kwenye simu yangu ya mkononi. Baada ya kumpigia simu hakupokea simu yangu, lakini kwa kuwa siku hiyo kulikuwa na harusi ya rafiki yangu Daniel Naftali, nikaondoka nikaelekea huko harusini. Wakati nipo harusini nikapigiwa simu na manager, ilikuwa kama mida ya saa 3 hivi. Sasa nirudi nyuma kidogo, wakati nipo njiani naelekea kule, nikafikiria how can I do? Nikachukua zile picha nikazisambaza kwenye mtandao wa kijamii. Kwa hiyo mnaweza mkajiuliza kwa nini nilisambaza zile picha kwenye mtandao wa kijamii. Nilisambaza picha kwenye mtandao wa kijamii kutokana na matukio mengi ambayo yalikuwa yametokea nyuma na ilikuwa nashindwa ku be solved. Na njia niliyotumia kusambaza hizi picha kwenye mtandao wa kijamii ndio njia iliyotumika kusolve tatizo ambalo lilikuwa limetokea siku za nyuma. Kwa hiyo niseme tu kwamba kama majuma mawili yaliyopita kulikuwa na matatizo mengi, lakini naomba nizungumzie tatizo ambalo ni la msingi sana ambalo limesaidia kusolve au kuhakikisha na tatua hili tatizo. Ikumbuke kwamba kati ya hosteli ambazo zinalindwa na ulinzi imara ni hizi hosteli za Rais Dr. John Pombe Magufuli zinalindwa na Suma JKT. Sasa baada ya kuanza kuripoti na watu kuanza kukaa, Suma JKT wakawa wanawarukisha wanafunzi kichula, wakawa wanapigisha magoti wanafunzi wa chuo kikuu wakawa wanapiga magoti. Tuliondoka sisi pamoja na serikali ya wanafunzi, nilikuwa na PM, tukaenda kwa manager, tukataarifu kwamba kuna wanafunzi, tumepata taarifa kwamba wanapigishwa magoti, tumepata taarifa wanafunzi wanarukishwa kichula, tumepata taarifa kwamba wanafunzi wanaomba fedha ili waweze kuingia ndani. Tukaamua kufanya nini sasa? Tulienda kwa manager, wanamuita Mr. Bushi, amekuwa karibu sana na sisi. Tukampelekea taarifa kwamba kuna wanafunzi wetu wanapigishwa magoti. Tukampa taarifa kwamba kuna wanafunzi wetu wanaomba fedha. Tukampa taarifa kwamba wanafunzi wetu wanarukishwa kichula. Baada ya kumwambia akasema, nyinyi ni intellectual, nyinyi ni wasomi, hamwezi mkaja, watu ni Suma JKT na akili zao, hamwezi mkaja mkasema kwamba wanafunzi hawa wanaombwa fedha, wanapigishwa magoti. Leteni evidence. Sisi kama wasomi, kama nilivyozungumza, tulirudi kwa raia wetu waliokuwa wanalalamika kwamba hakikisheni mnavyoripoti taarifa, tuleteni evidence ili sisi tuweze kutafuta mechanism ya kuweza kulisolve hili tatizo. Tunamshukuru Mungu, baada ya siku chache wanafunzi, kwa sababu kule magorofani ukiwa kule unaona moja kwa moja pale getini, walirekodi video askari wakiwapigisha wanafunzi magoti, wakiwarukisha kichula na kuwaomba fedha. Kwa hiyo wakachukua ile clip yote, wakati wanafunzi wanapigishwa magoti, wakati wanafunzi wanaruka kichula, mpaka wanachukua zile fedha wanaziweka mfukoni. Zile picha hatukuzipata sisi, zilisambazwa kwenye mtandao wa kijamii, hususan magrupu ya WhatsApp zilisambaa. Baada ya kuzipata na kuangalia, tukawa ashua, kwa sababu ile video inaonyesha clear askari yupi alikuwa anaomba fedha na ni askari wa Suma JKT. Tukaenda kwa manager, tukampa information, manager akasema ha, akamuita boss, then tukakaa pamoja, wale maaskari waliohusika na ile skendo mpaka leo hii hawapo. Sababu kubwa iliyokuwepo pale ni kwamba mwanafunzi ambaye sio mwaka wa kwanza kwa kipindi kile, sio mwaka wa kwanza, hata kama amepangiwa mle, lakini ulikuwa wewe kama sio mwanafunzi wa mwaka wa kwanza ulikuwa uruhusi kuingia mle hata kama umepangwa. Kwa hiyo awali walikuwa wanaleta ile idea kwamba hizi hostel zimejengwa kwa ajili ya wanafunzi wa mwaka wa kwanza. Niseme tu kwamba lengo na intention yangu, watu wengi sana nimesikia wakizungumza, watu wengi sana wamesema masuala yanaingizwa na masuala yanahusiana na masuala ya kisiasa. Niseme tu Nyufa hizi lengo la kuripoti mimi nimesema kama awali, nilijaribu kutumia trendi hii nikirifaa kitu ambacho kimetokea nyuma. Wanafunzi wameomba fedha. Taarifa tulianza kuzipata kwenye magrupu ya WhatsApp, tukajua kwamba askari fulani anaomba fedha. Kwa hiyo mimi nikafikiria mimi ni nani? Na tulikuwa tukienda matukio mengine tukimwambia, anasema kwamba yeye haya masuala yapo chini ya TBA. Mimi ni mtu mdogo sana, wanaweza kuwa wakubwa wangu, walezi wangu wa chuo wakasema labda nimewadharau, nimefanya, lakini meneja akasema kwamba yapo chini ya TBA na akasema yupo responsible kwa watu wa TBA. Kila tukimwambia anasema responsible kwa TBA. Mimi nikakuta namna gani tunaweza kusaidia kusolve tatizo kama kuna nyufa. Na ikumbukwe siku za nyuma, semester iliyopita, wanafunzi walikuwa wamelala kwenye jengo Hall 5 usiku usiku, wakasema jengo limeyumba usiku. Baada ya kusema jengo limeyumba, USAM manager tunavyozungumza sasa hizi zile hosteli hakalii mwanafunzi yoyote, kwa sababu waliona kwamba wanaokaa pale ni watoto wao, wanaokaa pale ni watu ambao watakuja kutumikia taifa. Wakasema kwa sababu jengo wanafunzi wanasema limeyumba na limeyumba, hakuna sababu zote za wale wanafunzi kuendelea kukaa mle. Kwa hiyo nikafikiri kwamba kwa kuwa mimi ni kiongozi na tumepeleka matatizo mengi, wanasema hapo chini ya TBA. TBA mimi how can I do? Namna gani naweza kufikisha hili tatizo? Nikafikiri the best solution, hata rais wetu akajua, kwa sababu kuna miradi mingine anasema na mpango. Ninavyozungumza sasa hizi chuo kikuu cha Dar es Salaam kina wanafunzi takriban 22,000. Haina maana kwamba wanafunzi wote hawa wamekuwa be accommodated. Wanafunzi takriban kama 10,800 hivi ndio waliokuwa be accommodated. Kwa hiyo nikafikiri kwamba siku za mbeleni wanaweza kaja mashirika binafsi, kwa sababu Mheshimiwa Rais alisema kwamba kama mashirika binafsi kama NSSF, PSPF na mashirika mengine haijawekeza, kwa sababu watu watakaa pale, sio kwamba watakaa bure, bali watakaa kwa kulipa fedha. Kwa hiyo nikafikiri nikasema kwamba ili miradi mingine itakayokuja mbeleni, ili kuwataarifu watu wa TBA kwamba kuna nyufa hapa, na kama nyufa hazina madhara basi waje kutolea ufafanuzi ili pia tuweze kueleza matatizo mengine. Kwa hiyo nikafikiria the best solution ili hawa watu wa TBA waweze kupata taarifa mapema, nisambaze kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo nilikuwa sina intention mbaya. Intention yangu ni watu wa TBA waweze kujua, lakini serikali iweze kujua kwamba kuna nyufa pale, ili kama nyufa hazina madhara waweze kutolea ufafanuzi. Wakati nipo harusini, meneja wetu Busha alinipigia, na najua alikuwa na namba yangu kwa sababu nilikuwa nawasiliana naye sana wakati wa matatizo. Nilipigiwa simu kwamba ukirudi uje nitafute. Nilivyorudi nilimpigia simu akupokea, lakini asubuhi nilikutana naye getini. Wakati natoka getini akaniambia kwamba nikamwambia mkuje nikutafuta jana usiku kupokea. Akaniambia bwana, watu wa TBA jana walikuwa wamekuja, kama nilivyokuambia kwamba nikakuomba una direct kwamba ni jengo lipi lenye nyufa, walikuwa wamekuja. Kwa hiyo ugeni huu ndio umefanya niwe busy. Lakini mida ya saa 5 hivi wakati nipo pale ni hostel tukiwa na ofisi ya speaker wa bunge la Daruso, bosi wetu Mheshimiwa Deogratias Mahinyila, alikuwepo pia Mheshimiwa Rais. Tukaendelea kuzungumzia kuhusiana na zile nyufa. Askari wakaja, askari wasaidizi, kwa sababu pale tuna vituo viwili, polisi wasaidizi na polisi watu wanaohusika na mambo ya ndani. Wakaja na gari. Walivyokuja na gari pale wakaripoti kwa rais kwamba tunamhitaji mwanafunzi. Nafikiri rais aliwaambia kwamba ili uweze kumkamata huyo mwanafunzi lazima uwasiliane na ofisi ya spika. Na uzuri spika alikuwepo pale, tukiwa tunaendelea kuangalia zile nyufa, na spika akatoa go ahead kwamba kwa sababu mna lengo la kumhoji, akauliza wanataka kunihoji, akasema haina tatizo, huyu mtu mnaweza mkamchukua. Kwa nikachukuliwa kwenye gari la polisi, na nashukuru kwamba walinipakia mbele kabisa kwenye lile gari. Kwa hiyo nikaenda polisi wa kituo cha, I mean polisi wasaidizi pale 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 jirani na pale pale chuoni. Baada ya kumaliza kunihoji wakasema kwamba hili swala ni kubwa, inabidi liende kituo cha polisi, polisi wenyewe. Nilivyoenda kufika pale wakaniandika maelezo, na maelezo yalichukua muda mrefu kidogo, kwa sababu awali nilichukuliwa na auxiliary, kwa maana polisi wasaidizi. Baadaye baada ya kuhamishwa kile kituo kwamba jambo ni kubwa, kwa sababu nimeleta tension nchi nzima, itabidi niende kwenye jengo, I mean polisi wenyewe ambao lipo pale pale jirani na UDBS. Kwa baada ya kwenda pale wakanichukua maelezo. Wakati naendelea kuchukua maelezo kidogo nilikuwa be frustrated kidogo. Wakati nachukuliwa maelezo niliona watu wamekuja pale, nikajua labda ni wezi, majambazi, nikajua labda wavuta bangi, walikuwa wamevaa rasta. Kwa hiyo nikajua labda nao labda nakuja kuchukua maelezo. Kwa wakati naendelea kuandika maelezo, mkuu wa upelelezi wa Kinondoni akawa amekuja pale, akaniambia kwamba nahitajika Oysterbay, kwamba nikamilishe pale niweze kuchukua niende Oysterbay.
Baada wakati wakasema wakamwamrisha yule afande kwamba akamilishe kuandika maelezo haraka ili mimi niende Oysterbay haraka iwezekanavyo. Baada ya kukamilisha, wale watu ambao nilikuwa nafikiria mimi ni labda ni wavuta bangi au ni watu gani, nikaja nikajua kwamba kumbe wale marastamani kumbe ni askari. Nikakuta wamebeba silaha wote wawili, wakaniingiza kwenye gari. Kwa hiyo incident ilikuwa hivyo. Kwa hiyo nikachukuliwa, na baada ya kuchukuliwa pale tukaelekea Oysterbay. Wakati nipo njiani kidogo nilishikwa na woga, nikafikiria labda miaka ya nyuma nisikia kwamba siku chache zilizopita, miezi iliyopita nikasikia kwamba kuna kutekwa. Sasa nikawa nafikiria hao watu ni marasta, alafu wote wana vyombo vya moto. How can I do? Nikamtania kidogo mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai Kinondoni, kwa sababu alikuwa amekaa mbele na nyuma nilikuwa nimekaa mimi katikati na pembeni yangu yule rasta, na rasta na watu walikuwa na silaha za moto. Nikamtania mkuu, naweza nikaa nimetekwa. Alicheka kidogo, ananiambia upo mikono salama. Kwa hiyo nafikiri incident ilikuwa hivyo mpaka tunaenda kufika Oysterbay. Lakini mbeleni pia nianza kuhofia kwa sababu tulikuwa tukipita kuna foleni, lakini walikuwa wanaonyesha sisi sala gani, na shangaa gari letu linapita. Kwa hiyo hiyo pia ndio ilifanya niweze kuwa na tension kidogo. Lakini niseme tu polisi walinichukua mikono salama, hawakunitocha, hawakunifanya chochote mpaka natoka pale Dar es Salaam, chuo kikuu cha Dar es Salaam mpaka kwenda Oysterbay. Kuhojiwa kwangu nimehojiwa mara 4. Nimehojiwa na polisi wasaidizi, nikaondoka nikahojiwa pale pale chuoni tena na polisi. Nilivyoondoka pale nilivyoenda Oysterbay nako pia walinihoji hali kadhalika. Kwa hiyo pale niseme tu kwa nini nilipewa dhamana. Walichukua simu zangu, wakaingia kwenye ukurasa wangu wa Facebook, wakasoma lile andiko, lakini wakapitia baadhi ya picha zangu zingine kwenye mtandao wa kijamii, wakasema kwamba unafikiri labda utumiki na wanasiasa, labda tuambie wewe una nafasi gani ndani ya chama. Mojawapo ya kitu ambacho nilikijibu kwamba sisi tukiwa viongozi wa Daruso hatutaki kuhold position yoyote ya chama cha siasa, isipokuwa unatakiwa kuwa na chama cha siasa ndani ya moyo wako. Polisi baada ya kuambia hivyo polisi wakaingia kwenye ukurasa wangu wa Facebook pale pale kupitia simu yangu, wakaangalia baadhi ya ile posti, wakachukua ile posti ile yote ambayo ilikuwa imeandikwa kwenye ukurasa wangu wakaikopi kwenye yale maelezo, alafu wakaniambia kwamba naweza nikavua mkanda wangu ili kuweza kunipeleka selo. Kwa hiyo nilifanya hivyo, nikavua mkanda nikakabidhi. Kuna baadhi ya vitu vya kwangu nilikuwa navyo, nilikuwa na hela kidogo mfukoni, nilikuwa na mkanda, viatu, nikawakabidhi, nikawekwa ndani. Lakini ndani sikukaa zaidi ya dakika 10, hazizidi zaidi ya dakika 10. Mkurugenzi yule mkuu wa upelelezi wa Kinondoni akaja akaniita kwamba nitoke, akaniambia nichukue vitu vyangu, nivae nguo niweze kuondoka. Lakini akaniambia kwamba lazima nipate mdhamini, na mdhamini ofisi ya spika ilikuwepo, Mheshimiwa Spika Deogratias Mahinyila alikuwepo pale, kwa hiyo na watu wengine walikuwepo, lakini kwa sababu Mheshimiwa Spika alikuwa kila hatua ambayo nilikuwepo, hata wakati natoa maelezo, basi wakaniruhusu, wakasema tuache ID, then siku ya kesho yake tuweze kuja. Wakati bado tunatoka, wakaniambia kwamba TBA wameshatoa taarifa kwamba kweli nyufa zipo, lakini wamesema kwamba hazina madhara. Walikuwa wanasubiria TBA waseme kwamba zile nyufa labda zimepigwa South Africa pale, basi huenda kulikuwa nisingepata hata dhamana, lakini kwa sababu TBA wamekubali kwamba nyufa zipo, na mkuu wetu wa chuo ambaye anaondoka kwa sasa Mheshimiwa Profesa Lukaza Mukandala kakiri kwamba ukarabati bado unaendelea, wakasema kwamba basi niweze kukabidhi zile simu kwa ajili ya kuweza kuangalia labda kama kuna mtu alinituma waweze kuangalia conversation. Lakini Mheshimiwa Makele, mkuu wa upelelezi zone kwa maana Central Police pale, akanihakikisha kwamba siku ya Ijumaa niende kuchukua simu zangu. Baada ya kusikia kupata taarifa kwamba upo huru kwa sasa ila kesho tuje ripoti, nilifurahi sana. Nilifurahi sana, nilienda kwa yule mkuu wa Kinondoni pale anahusika na upelelezi, nikamshukuru sana, nikamwambia nashukuru sana, akaniambia jitahidi kesho ufike saa 2, na nilifanya hivyo. Lakini baada ya kutoka nje kulikuwa na wanafunzi wengi sana, marafiki zangu wengi sana walikuwa wamekuja, walifurahi sana na wakaniwao. Actually nili feel impressed, yani nijisikia vizuri sana kuhusiana na. Niseme tu wakati naingia mle ndani nilikaa kwa muda mfupi sana, lakini niliona kama nimekaa kama siku nzima. Nikaa kule watu kiukweli mle ndani sio mzuri, lazima tuzungumze ukweli. Niliingia mle ndani watu wamejaa, yani hakuna hata sehemu ya kukaa, yani watu wamesimama tu, kuna watu wengine wachache wamesimama. Alafu wakati naingia akaniambia, sasa huyu hakuna hata sehemu ya kukaa mwanangu. Jamaa wanaongea pale, huyu aingie chooni.
Au aende bafuni. Kwa hiyo nikapita nikaona narukaruka kidogo na wakanyaga kanyaga, nikaenda mpaka naenda kule chooni. Kiukweli kulikuwa na maji maji. Kwa hiyo nikatulia nikajibanza, lakini nikuta na wenzangu wamesimama kule. Na kana walikuwa wamekuja muda wao, kaambiwa waelekee huko na wale wafungwa pale waliokuwa hapo selo. Kwa hiyo nikakaa mle kidogo, kulikuwa na maji maji na nimevua viatu. Kwa hiyo kidogo nimelionja. Actually sio kuzuri. Wakati nipo kituoni, simu ya mama ilikuwa inaita na nilipokea, nikampa assurance kwamba nipo mikono salama, naamini polisi hawa ni walinzi wetu, hawana nia mbaya. Kwa hiyo nikamwambia kwamba simu hizi nazikabidhi kwa ajili ya kuendelea na uchunguzi, na hata mkiona zinaita msiwe na shaka yoyote. Kama nitakuwepo nitaomba niweze kupokea. Kwa kuna simu zingine ambazo nilikuwa naita wananiambia hebu pokea. Kwa hiyo nikawa nawapa assurance hiyo. Naamini kwamba challenge kama zile ni vitu vya kawaida katika maisha. Kwa sababu kidogo nilishawahi enda mafunzoni jeshini kule, nilikutana na situation ngumu zaidi. Kwa hata nilivyoingia mle nikajua lazima, kwa sababu hao ni wazazi wetu waliotufundisha huko jeshini, basi na wenyewe watakuwa na element kama hizi. Kwa nilivyoingia mle ndani wakasema bwana, inabidi uende pale, ingawa na wale na walikuwa ni raia tu wa kawaida, uende kule. Nikalazimika tu niweze kutii kwa sababu watu wameshawahi sehemu zao. Kwa hiyo mimi kwa kuwa nimechelewa, bora niende nikakae chooni, nikae bafuni. Kulikuwa na maji maji, nikakanyaga kidogo. Na nilivyoenda kufika pale, bahati nzuri nikapata hadi marafiki. Baada ya dakika chache tukawa tunapeana mikono, wananiuliza vipi bwana, nikamwambia mimi nipo tu, kuna kitu kidogo kimetokea, na wenyewe wananieleza matatizo yao ndani ya dakika chache hizo. Kwa hiyo nikawa nimeshapata marafiki, na muda huo nilikuwa bado sijala toka asubuhi. Kumbuka toka saa 5 nilikuwa sijapata nafasi ya kula. Kwa hiyo niseme tu kuingia mle ndani, kuna baadhi ya vitu unaweza kujifanya kwa mmekutana na watu, umeshare idea na vitu kama hivyo. Wakati natoka Central nimekuja, nilivyoenda kufika pale nilikuwa nimeenda Block A pale, nikaenda kuangalia nikakuta kwamba wametindua, wameshusha ile simenti yote, wakasema kwamba wanaendelea kukarabati. Kwa hiyo nipongeze tu kwa jitihada, ingawa wamesema hazina madhara, lakini bado wanaendelea, wameshusha ili kuweza kuzipoteza. Kwa hiyo inaonekana wapo kwenye process za kuanza kupiga plaster upya. Kitu chochote ambacho nakifanya, whether mahali popote, whether na mtu yeyote, hata kama awe malaika awe Yesu, watu wanaweza kufanya description, wanaweza wakakizungumzia kile kitu kwa pande mbili. Kwa hiyo kuna watu wanaweza wakazungumzia ile negative kwamba huyu dogo amekosea, huyu mwanafunzi amekosea, lakini wengine wanaweza kuzungumzia kwamba ametoa kama msaada, kwa sababu walinioji pia kuhusiana na mambo mengine. Kazungumzia hapa kuna tatizo la maji ambalo ikifika muda fulani linakatika, lakini nimeona kuanzia juzi maji yanatoka masaa yote 24, ilikuwa ikifika asubuhi nakuta hakuna maji, lakini mambo yote yametegemaa. Kuhusiana na zile nyufa, pamoja na kwamba zina madhara, lakini ili kuepusha ile hofu kwa wanafunzi, naona wameshusha ile plasta ili kuweza kufanya marekebisho. Nikionana naye rais, kwanza nitashukuru kwa hosteli, lakini pia nitaendelea kuomba zaidi hosteli ziweze kuongezwa kwa sababu wanafunzi wengi zaidi wanaendelea kukaa mitaani. Nitaendelea kuzungumza kwamba bado kuna uhitaji wa hosteli. Hivyo basi azungumze na mashirika binafsi, azungumze na NSSF, azungumze na PSPF, azungumze na mashirika mengine yenye uwezo. Kwa mfano Bebe Hostel imejengwa na NSSF. Kwa hiyo nitaendelea kumuomba kwamba aweze kukaa meza moja, tuweze kuhitaji msaada ili wanafunzi hatimaye siku za mbeleni wanafunzi wote wawe accommodated pale chuoni. Kwa hiyo hiki nafikiri ningemshauri. Lakini zaidi na zaidi, wajenzi waweze kukaa vizuri, waweze kuangalia labda ili kuweza kuondoa hizi inconvenience, waweze kujenga majengo katika ubora zaidi.